Mwezi wa 9 niko kule nyumbani nikilaunch kampeni yangu ya MCA. Sasa nimeona watu hapa wanatupigia kelele mingi na catwalk mingi, ati sijui George Natembeya hawezi. Bwana, wacha nikuambie, kwenda tafuta kabila yako, enda uendorse yeye.
Wanjala, wewe una nyota.
Sisi mtu ambaye tunajua kule Western ni mtoto wetu anaitwa George Natembeya. Na mimi siogopi kusema hii. Sisi kama jamii ya Magharibi tumeteswa kwa muda mrefu. Tunapigia watu kura, wanapeleka maendeleo kwao. Tunapiga kura, wanapeleka airport. Tunapiga kura, wanachukua reli wanapeleka kwao, ati sikuje kule Kakamega. Mimi nataka kuwatangazia ninyi watu, sisi saa hii Mungu ametusaidia, Joshua ako huko, na sisi 2027 mahali atasema tunapiga kura, tutamwagika kama nzige. Hapo ndio tutapiga kura yetu. Huyo George Natembeya sio wa kuchezea. So mimi nataka kuambia jamii yetu, mtoto wetu Wanyonyi amerudi Bungoma. Hapa Nairobi sisi kama jamii tuko yatima. Inafaa tutafute Mluya asimame ugavana. Na mimi nataka kuambia jamii yangu, msidanganywe ati muende kuunga mkono jamii ingine, mtaumia hii Nairobi. Hii Nairobi lazima tutembee kiukabila, na mimi nasema hapa ukweli.
Basi kila kabila kuwa na president yake.
Wewe ukiangalia hapa Nairobi, kama tungekuwa na timu kama ugavana, ukienda hapo kwa ofisi ungepata mtoto wetu hapa anaongea Kiluya kidogo, mnaponga Kiluya. Wewe acha nikuulize, wewe ukichagua kabila ingine huko, hata kwa gate utafika.
Sifuna ni nani?
Watakuongelesha Kijaluo, unaenda wapi? Bwana, tuambiane hapa ukweli. Mimi saa hii nimesema Mluya mwenye ako tayari kusimama ugavana Nairobi atangaze mapema. Mimi na yeye hatutakubali tena jamii yetu.
Kwani Sakaja ni Mjaluo? Ndio.
Sisi kama jamii ya Western, we are second populated in Nairobi, followed by Kikuyu, followed by Kikuyu.
Sakaja ni kabila gani?
Na mimi nataka kuambia hao mandugu zetu wa Kikuyu, sisi tunawapenda kama jamii ya Western, na nyinyi kama Wakikuyu, sisi kama Waluya, ni shetani alifanya tukaweza kuunga mtu mwingine mkono.
Ndio hiyo.
Saa hii Mungu ametufungua macho. Hawa watu wa Mount Kenya ni watu waungwana. Na mimi ninajua kama kuna gavana anataka kiti ya ugavana, achukue Mluya akue chini yake, sisi tuende huko tuingie ugavana. Lakini maneno ati ya kukuja hapa, hii maneno ya kukuja hapa ati sisi tulipikisha Kidero tena tuongeze mtu mwingine, hakuna.
Gavana ni Anjili. Gavana ni
Bana befwe khemba bolele bwangali bakhwinyayilekho muda muleyi sana.
Babu. Babu. Babu.
Sayi mbakho Muluya yesi yesi okhocha khupia omundu.
Babu. Onjili.
Afadhali banange sese omundu.
Babu.
Bana befwe wakhapa luyoka nabolile esese omwana Muluya wa Nairobi.
Babu. Babu. Babu.
We are going to follow the person we want.
Babu.
Lakini mtu atakuja hapa kutuambia, oh, sijui nini.
Babu.
Huyo babu mwenye mnataja, acha sasa niwaambie sababu mnataka niwaambie, mnanisikia?
Babu. Babu. Babu.
Huyo babu mnataja, wacha niwaambie, hakuna mahali anaenda.
Babu. Sema. Babu. Wa babu.
Na niwaambie, na sisi wacha tuwaambie, sisi kama jamii ya Waluya tuko namba 2, Wakikuyu namba 1.
Babu. Sema itoke. Waborere wase. Kwendeni huko na namba yenu.
Sasa acha niwaambie, nyinyi ni namba 4, mjipange mkuje.
Kwenda. Sema. Babu.
Hawa Wakikuyu na sisi tutaungana, muone mahali mnaenda.
Muungane, kwani ni kesho?
Bwana, msitutishie hii Nairobi.
Wakale wanakuja Nairobi wapigie babu.
Na mimi ninawaambia mtabaki na nani? Mtaambia babu ashapita na anguke. Nyinyi si tunawajua.
Babu.
Sasa mimi nataka kuambia babu, wewe ni mtu mzuri, kijana mwenye ako na akili, rudi MP hapa, mimi nitakupigia, lakini ugavana hakuna.
Babu kwa sababu. Babu. Kupanua macho si kuona wewe, ona vile umekupanua macho. Babu kwa sababu. Kwenda huko ona.